Ushawahi fanya kitu ukafikiri si kosa, kumbe ni makosa? Ukafanya kwa mwili, moyo na nguvu, but si makosa. Madhara ya japo ukafikiri ni mikosi, lakini makosa. Nikafahamishwa kukosa huwa si kosa, bali kurudia kosa ndio ni makosa. But so sad imechange. So sad. So sad imechange industry vijana wa jana na juzi at Gen Z. Waliochoshwa wamechoshwa na kuchocheka kutumika bila haki ati kupigania haki kiupuzi. The so brain with the more brain ziko idle, high story hailipi but walifikiri wataihandle bila usingizi. Wametenga na kupanga panga panga zao mtandaoni ati mambo ni matatu. #OccupyParliament, #OccupyTS, #InjectIZ. So sad. Baadaye wanaamua plani zao ziwe really without measure. Jumatatu wanafyatwa watatu watatu kwa matatu au matitri wanafika tao kuwakilisha. Babu zetu walijenga nchi nasi yafaa tupake rangi, but vijana wanazibomoa bila pressure. Pressure huwazidi, hasira hugeuka kuwa hasara, na maduka zilizovunjwa huvunjwa na kuchomwa. Mali ya dhamani isiyojulikana hubomolewa kuisha. Hupigana wenyewe kwa wenyewe hadi kupoteza maisha, kama vile dad alivyo dead in rest in peace. So sad. But daddy, mbona uliamua kwenda restrict yet wewe ni mstreet kama askari wa nyika? Mbona uliamua kuchocheka yote huku kaa kuchoka? Apart from kustruggle na maisha, shida zote ni wewe umesababisha taka. So sad. Usisahau kusubscribe PATROBA FiLMs, usisahau kucomment, kulike na kushare. Nitashukuru. Subscribe, bonyeza hicho kialama cha kengele hapo chini. Na nitakushukuru sana. Bonyeza tu. Wewe ni mtu wa maana sana, ndio maana hata unanitazama.